Is that we as members of parliament, we are disconnected with the voters. If the moment an MP is disconnected with his voters, this happens. So every time, as members of parliament, put your ears on the ground. Mimi niliweka my ear in Kabuchai. Nikawasikia mkaniambia, Majimbo, don't amend, reject. Si mliniambia hivyo? Mimi nikaenda nikakaa bunge. Nikaona sheria haiwezi niruhusu mimi niipitishe. Hiyo sheria haikuruhusu mimi na fikra zangu na utu wangu niruhusu kupitisha. Kwa sababu walikuwa wanaweka tax kwa zile commodity ambayo wasichana wetu wanatumia na hata wakina mama during the periods. Increasing taxation on Always. Actually, hata kama wewe uko na shida gani, how can you increase taxation kwa Always na unapeana free condoms? That is the question. It is a simple question, as simple as that. So uweke tax kwa condom kwa sababu hiyo ndio iko na leisure. Leisure iko huko. That is the wrong direction to go. Now, hiyo sheria ikapita kwa bunge, vijana wakachemuka. Ikabebwa ikaenda State House. Rais wa nchi hii namtolea kofia. Alikataa kuisaini. Alisema hapana, nikisaini hapa huku nje itakuwa kutanuka. Ana amesikia mambo ya vijana akawacha kusaini hiyo bill. Sasa vijana wa Gen Z mwenye mko hapa, kwa hiyo maneno yenu ya Finance Bill 2024, Rais Mheshimiwa William Ruto amewasikia. Aliwasikia. Nisikize sasa. Pili, mkasema cabinet yake. Aliwasikia, akatoa cabinet. Watu wamekuja wageni, wazee wako, me I have no problem na cabinet yake. Kuna wale wageni wamepata kazi. Aliwasikia. Of the vote. And you have 5 years to go back on the ballot paper. I know if we give him 5 years, the president convincing Kenya with development, you can vote him. If you are not convinced, don't vote him. But that will mean a constitutional change ambayo it will be peaceful, transitional, tuendelee tukue.